Mkuu wa wilaya ya Sengerema Emmanuel Kipole amewaonya wanaoharibu hifadhi za mazingira hasa zile zilizotengwa na serikali. Mheshimiwa Kipole amesema hayo wakati akizungumza na baadhi ya wafugaji wilayani humo ambao baadhi yao wamekuwa wakiendesha shughuli za malisho ndani ya maeneo yasiyo rasmi.
Iweje tushindwe kuitunza misitu hii? Tunachoma moto kwa makusudi, tunachungia ng'ombe kwa makusudi, tunakata miti kwa makusudi. Tumekubaliana iwe hifadhi, kwa nini watu tunakata miti tu? Ukienda Maisome huko, ngama zile zinasafirisha miti matani kwa matani, na nyinyi hamnufaiki. Nyinyi viongozi na wananchi wenu mjue hamnufaiki. Mnaweza mkapata vibarua vidogo vidogo vya kukata hiyo miti. Wanaonufaika zaidi wale wanapakia kwenye ngama wanapeleka huko Mwanza na wapi na Bukoba, ndio wanaonufaika huko.
Akizungumzia watu wanaochoma moto hovyo na kuharibu misitu, Mheshimiwa Kipole amesema ni dhahiri kiama chao kimefika na kwamba sasa atachukua hatua ngazi kwa ngazi.
Na hii nasema mkawatangazie watu wayajue tu ya mambo kwamba sasa tutaanza kuwa serious kabisa. Moto umeanzia kwenye kijiji chako unaingia shambani. Tutakuja tuuzime sisi. Tuna bwana fire hapa amesomea kuzima mioto. Tutakuja tuzime, baada ya kuzima tutakuja kwako. Ng'ombe mmewaruhusu wananchi jirani zenu kule wanajenga mazizi mipakani mwa hifadhi, wanaingia kidogo kama hatua 15 20, alafu wanachungia huko. Sasa nataka nilisemee hapa ili hatulitaki.
Buhindi ni moja kati ya hifadhi ya misitu iliyopo wilayani Sengerema ambao huathiriwa mara kwa mara na shughuli haramu dhidi ya msitu huo. Meneja hifadhi msitu huo Mohamed Hamis Masalu anaainisha athari hizo.
Athari zingine zitokanazo na za kimazingira zitokanazo na kuunguza maeneo ya misitu ni ongezeko la joto. Nafikiri wote ni mashahidi, tunaona kwa sasa hivi namna ambavyo maeneo yetu yamekuwa na joto ukilinganisha na miaka ya nyuma. Lakini pia inachangia katika mabadiliko ya tabia ya nchi. Wote tunaona mvua sasa hivi zimebadilika, utaratibu wa namna jinsi ya kunyesha pamoja na mambo mengine. Lakini kama tunavyoona ile picha, tunaharibu mifumo ya kiikolojia. Humu ndani kuna viumbe wengi wanaishi. Kwa hiyo moto unapokuwa unapita, kwa bahati mbaya viumbe wengine hawana mbio za kutosha, kwa hiyo wanajikuta wanaungua kabla hawajafika kwenye eneo ambalo ni salama. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukataji wa miti michanga, na hii yote inatokana na tunapokuwa tunakamata mifugo, mabwana wale wanakuwa na hasira, na hasira yao wanaimalizia kwenye resource ambayo iko kwenye shamba. Na tuli experience hii mwaka 2015 ambapo zaidi ya miche 200 ya miti yenye umri wa mwaka mmoja ilikatwa. Yaani mtu anapita tu anakata, anakata anatupa.
Mwisho, mkuu wa wilaya ya Sengerema Mheshimiwa Emmanuel Kipole anaongelea suala la uzalendo.
Hatuwezi kuwa sisi tuna uzalendo. Hao askari wote ni wazalendo wakubwa, na ndio maana wamepewa hizi clown kwa sababu ya uzalendo. Hatuwezi kukaa hapo sisi wote kama wageni tumetoka Kenya leo. Hasara hizo mlizoziona hapo ziendelee kutokea na sisi tupo. Nilisema mwanzoni hapa, maana yake mimi kama mkuu wa wilaya sina maana ya kuwepo, na nyinyi wote hamna maana ya kuwepo. Tunawaondoa wote, hatuwezi kukaa hapo. Lakini pia tumeshasema, na niwaambie tu nyinyi kwa umoja wenu, nilipokuwa Buliaheke kule, mwenyekiti wa Buliaheke upo eh? Upo baba. Niliwaambia hivi, tumejipanga, hakutabaki hata mche mmoja wa bangi. Ndivyo nilivyosema. Nina uhakika mpaka kwenye mwezi wa 7 hivi sidhani kama kutakuwa na mche hata mmoja wa bangi kwenye wilaya hii. Si tuko tayari, tumeshajitoa mhanga kufanya hiyo kazi.
Kwa niaba ya Oscar Kahuka kutoka Sengerema, mimi ni Edmond Ruta, BTV.